Katika maneno ya Mtume Paulo kwa Wakorinto, kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Pia tafakari yetu ijikite kwa maneno ya Yesu, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, mwende mkazae matunda. Padri Peter, naomba ujiulize swali binafsi moyoni mwako, kwa nini umekuwa padri? Na kila mmoja wetu aliye padri ajiulize swali hili, kwa nini nimekuwa padri? Jibu la swali hili mara kwa mara unapojiuliza linakuja jibu kwamba ni mimi ndiye niliyemchagua Bwana, lakini yeye ndiye aliyetuchagua. Wapendwa waamini wenzangu, tunapojibu swali hili mara nyingi inaonekana kwamba ni wewe ndiwe umemchagua. Kumbe si kweli. Ni Yesu Bwana wetu ndiye anayetuchagua. Kumbe upadri ni wito. Yesu anakuita, unasikia sauti yake na kisha unaitika. Wapendwa taifa la Mungu, Mungu haangalii chochote kile, bali ni wito wetu na namna tunavyosikia sauti ya Mungu na kuipokea. Kwa maneno haya ya Yesu kwamba si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi. Kwayo tunaalikwa kuwa na fadhila ya unyenyekevu. Pendwa taifa la Mungu, kama vile Mtume Paulo alipokuwa anawaambia Wakorinto, ni kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Mapadri wenzangu, tumekuwa mapadri kwa sababu ya neema ya Mungu. Wapendwa waamini wenzangu, twende katika maneno ya wahenga. Ukiviona vinaelea, vimeundwa. Ukiviona vinaelea, vimeundwa. Padri Peter Leopold Ulaya ameundwa. Ameundwa na wazazi wake, ndugu yangu Leopold Ulaya na mama familia wake. Wamemuunda huyu mtoto. Waliona kwayo ana wito, wakaanza kumuunda, na ndiyo maana leo hii ni padri. Na mimi pia mkikiona kinaelea, kimeundwa. Padri Gosbert Kalaso anaelea huyu, nilimuunda mimi. Ilikuwa kila nikienda pale nyumbani kwao Sababu baba yake mzazi ni binamu yangu mimi, mtoto wa shangazi yangu toka nitoke na baba. Nikienda pale nyumbani Kanyenye, huyu Gosbert Kalaso anawaambia wazazi wake, natamani kuwa padri kama baba mdogo. Pigia mstari. Gosbert Kalaso alikuwa anasema natamani kuwa padri kama baba mdogo. Kauli hiyo iliniingia mimi baba yake mdogo, nikaanza kumuunda, nikamsindikiza na amekuwa padri. Tusindikizwe pia na kauli nyingine ya wahenga, mtoto mleavyo ndio akuavyo, mtoto mleavyo ndio akuavyo. Leopold Ulaya na mama familia pamoja na mama familia wetu Mama Kalaso, tumewalea hawa Padri Peter, Padri Gosbert Kalaso, tumewalea kuwafunda kuelekea wamekuwa mapadri. Wazazi, mtoto mleavyo ndio akuavyo, ndio akuavyo. Niende kwenye usemi mwingine wa wahenga kwamba uji unapotiririka unatiririka kuelekea kwenye kiwiko, kwenye kiwiko. Kiwiko ni Leopold Ulaya. Kiwiko ni Leopold Ulaya. Ndugu yangu Leopold Ulaya, tulikuwa pamoja kule seminari kuu ya Ntungamo mwaka 1974 na 75. Baadaye tukaja Kipalapala seminari pamoja na yeye. Mchezaji mzuri wa mpira miguu, left wing, huyu mzuri kabisa. Tulikuwa tunamtegemea pale Kipalapala seminari kama mchezaji wa mpira left wing. Huyu baada ya mwaka wetu wa kwanza pale Kipalapala teolojia aliacha, lakini akaenda huko duniani huko, alienda chuo kikuu Mzumbe akachukua degree ya biashara. Lakini kila wakati tukutana naye ananiambia, mwenzangu, nitahakikisha kati ya watoto wangu mmoja anakuwa padri. Sasa uji umefuata kiwiko, uji umefuata kiwiko, umefuata wito wa Leopold Ulaya ambaye alikuwa padri, anataka kuwa padri, lakini mwanaye amekuwa padri. Mtoto wetu Mheshimiwa Padri Petro Peter Leopold Ulaya, tumekufunda, tumekuunda, na kaka yako Father Gosbert Kalaso tumemfunda, tumemuunda kawa padri. Maneno yale yale ya Yesu, si wewe uliyemchagua, bali ni yeye aliyekuchagua. Baba yangu Mheshimiwa Padri Peter Leopold Ulaya, leo hii Yesu anakwambia wewe ndiwe mwamba, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Nikuombe baba yangu Peter, simama pale.
Sasa uyavae maneno ya Mtume Paulo kwamba kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Wewe ndio Mtume Paulo. Hawa wote ni Wakorinto, unawaambia. Waambie.
Kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo.
Naomba urudie tena.
Kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo.
Naomba urudie tena.
Kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo.
Sasa sisi Wakorinto tumwahidi kwamba tutakuombea. Kwa sauti tumwambie tutakuombea. Tumsifu Yesu Kristo.